Kabla ya mazungumzo na serikali. Kati ya waliotajwa ni pamoja na Kalonzo Musyoka, kinara wa walio wachache bungeni Opiyo Wandayi, Eugene Wamalwa, Amina Mnyazi na Okong'o Omogeni. Brian Amwai na maelezo zaidi.
Huku pande zote mbili za kisiasa zikijiandaa kufanya mazungumzo ili kuleta amani nchini, Muungano wa Azimio umewatambulisha wanachama wake watano ambao watauwakilisha katika mazungumzo hayo. Wajumbe hao wataongozwa na kiongozi wa Wiper Kalonzo Musyoka, huku kiongozi wa wachache Opiyo Wandayi, Eugene Wamalwa, Okong'o Omogeni na mbunge wa Malindi Amina Mnyazi wakiwa wanachama wengine. Kambi ya upinzani ilisema timu hiyo ina maagizo ya kuzungumzia masuala matano muhimu. Hizi ni gharama ya maisha, ukaguzi wa uchaguzi wa mwaka 2022, uundaji upya wa IEBC kwa pande mbili, ushirikishwaji katika masuala ya kitaifa na heshima ya vyama vya kisiasa kwa mujibu wa katiba. Upande wa Kenya Kwanza pia unatarajiwa kufichua timu yao ya wanachama watano kwa kamati ya wanachama 10. Azimio imeshikilia kuwa msimamo wao unasalia kuwa hakuna mhusika katika mazungumzo haya anayeweza kudai haki ya kuamua kwa mwingine ni nini cha kuibua na kile kisichopaswa kuibuliwa. Azimio ilisema wataheshimu masuala ambayo upande wa Kenya Kwanza utazungumzia wakati wa mazungumzo hayo na wanatarajia wafanye vivyo hivyo katika masuala yao, huku wakitaka shughuli hii kuchukua mwezi mmoja kuanzia Agosti mosi. Mazungumzo hayo ambayo yatawezeshwa na rais wa zamani wa Nigeria Olusegun Obasanjo yanatumainiwa kuwa yatasuluhisha migogoro kati ya Azimio na serikali, huku Wakenya pamoja na viongozi wa kanisa wakikaribisha hatua hii.
Mazungumzo kama haya tumewahi kuwa nayo hapa awali na hatukuona matokeo yote mazuri kwa manufaa ya mwananchi wa kawaida. Haya mazungumzo yamekuwa mwaka baada ya kila mwaka, tukipiga kura tunakuwa na haya mazungumzo, negotiation, maandamano. Baada ya negotiation na kukaa kwa meza moja, mwananchi wa kawaida hajapata lolote kutoka katika hayo mazungumzo.
Mambo ya handshake ya Mheshimiwa Raila Odinga na Mheshimiwa William Ruto, rais wa nchi ya Kenya. Tunasema mambo ya hiyo handshake tunasema ni sawa, kwa sababu Wakenya kweli, kusema ukweli, Raila kitambo atoke aende kwa barabara, Wakenya wameumia sana. So tunasema ya kwamba hiyo handshake itasaidia Wakenya.
Wanaosema kwamba wale watu waliyepigia Ruto kura ndio Wakenya kuliko wale walipigia Raila, wanakosea nchi na wanakosea katiba ya nchi hii, kwa sababu ukweli ni kwamba sisi sote ni watu wa Kenya.
Wakenya pia wametaka gharama ya maisha kupewa kipaumbele huku wakililia amani na suluhisho la haraka kwa shida zinazokumba taifa.
Naomba rais wetu wa nchi yetu awe mtu ambaye atatusikiza, atasikiza wananchi wanasemaje, kwa sababu bidhaa ya vitu katika nchi yetu kweli ni vitu ambavyo vimeongezeka na wananchi wanalia, nikiwa mmoja wao.
Brian Amwai, Look Up TV.